Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yangu Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote ambao tumejumuika hapa leo, wakiwemo na manaibu waziri, ndugu yangu Daniel Sillo Baran, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget, pamoja na wenye viti wote na makamu wenye viti waliohudhuria, pamoja na wabunge waliohudhuria jukwaa hili la leo, Chief Secretary, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Natu Mwamba pamoja na Dr. Kida pamoja na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote ambao mmehudhuria jukwaa hili la leo, ndugu yangu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa kuwa amekaa karibu na spika leo, labda ameshaapishwa, mheshimiwa mbunge, pamoja na wakuu wa mikoa wengine wote ambao mko hapa. Nimemwona ndugu yangu Kunenge, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, mabalozi pamoja na wakuu wa mashirika ya kimataifa, ndugu yangu Emmanuel Mpawe Tutuba, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, pamoja na wakuu wa taasisi wengine wote walioko hapa, viongozi wetu wa dini, washiriki wote wa jukwaa hili la leo, wakuu wa taasisi pamoja na watendaji wote wa serikali mlioko hapa, nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote na mimi nipaze sauti kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu na kukutuma kuja kumwakilisha katika jukwaa hili la leo la kodi pamoja na uwekezaji. Kauli mbiu yetu leo inasema maboresho ya sera katika uwekezaji, ukusanyaji wa mapato ya ndani na ukuaji wa uchumi jumuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee pia niwashukuru wadau wote ambao waliacha shughuli zao na kuja kujumuika nasi hapa leo. Shughuli hii isingeweza kufanikiwa bila wao kushiriki. Jukwaa hili limeandaliwa kwa ushirikiano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na sekta binafsi, ambao umetokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kuboresha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Aidha, katika jukwaa hili kutakuwa na mawasilisho pamoja na majadiliano ya mada zifuatazo. Mada mojawapo ni mwenendo wa uchumi duniani na athari zake kwa uchumi wa Tanzania, uzalishaji
Uanzishaji wa biashara ndogo hadi kufikia biashara kubwa ya kampuni. Kanuni na miongozo ya uwekezaji na biashara na matokeo yake katika kukuza uchumi hapa nchini. Mengine ni pamoja na maeneo ya kimkakati katika maandalizi ya bajeti na maboresho ya kodi, na lingine ni usimamizi wa sheria za kodi na hali ya ulipaji kodi kwa hiari hapa nchini. Uchambuzi na majadiliano ya mada hizi utaiwezesha serikali.
kupokea maoni na mapendekezo
Yatakayowezesha kuboresha sera za.
kodi na uwekezaji katika mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya eneo linalopewa msukumo mkubwa kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe ukiwa msaidizi wake wa karibu, ni kuhusu umuhimu wa kujenga mazingira mazuri na rafiki ya shughuli za uwekezaji na ufanyaji biashara hapa nchini. Mara zote tumekuwa tukisisitizwa kuongeza ubunifu na kuja na mikakati ya kuondoa changamoto mbalimbali zinazokabili sekta binafsi ili kuiwezesha sekta hiyo kufanya biashara kwa uhuru zaidi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Tunashukuru sana kwa miongozo hiyo na tunaahidi kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa sera za kodi, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akituelekeza kuongeza weledi katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, kujenga mahusiano mazuri na walipa kodi, kutatua changamoto zao pamoja na kuongeza wigo wa kodi kwa ukusanyaji, kwa kusajili walipa kodi wapya. Vile vile amekuwa akisisitiza kuwashirikisha kikamilifu wadau wetu katika utungaji wa sera na sheria mbalimbali za kikodi ili kupata maoni yao kabla ya kutunga sheria hizo. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, na baadaye tutakwenda kwenye think tank ambayo na kwenyewe kutakuwepo na ushirikishwaji mpana unaozingatia sekta zote za uzalishaji. Tunaona umuhimu huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kuongeza nguvu katika ushirikishwaji huu kwa kuwa bado tunakutana na changamoto katika masuala ya kujenga uchumi na kukuza ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mfano, ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno. Kwa mfano, kuna wakati kutoa risiti kunatumika kama discount, yani punguzo kwa muuzaji wa bidhaa anapotaka kumuuzia mnunuzi kwa bei nafuu. Mnunuzi anapoulizia bei anapewa kwamba kama unataka bei yenye risiti, bei yake ni hii, ambayo bei hiyo inakuwa juu kuliko anapopewa bei isiyo na risiti. Kwa namna nyingine, anaongozwa kukwepa kodi kwa kupewa bei isiyo na risiti na bei hiyo kutumika kama punguzo la bidhaa hiyo. Lakini jambo lingine ni pale kodi inapochukuliwa kama ni jambo la TRA. Tunaendelea kuelekezana kuwa jambo la mapato ya nchi yetu ni jambo la nchi yetu na ni jambo la maendeleo na sio jambo la TRA. Jambo la kodi ni jambo la nchi yetu, ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba na sio jambo la TRA. Aidha, kumekuwepo na visingizio vingi kuhusu mifumo. Natokea visingizio mifumo iko chini ama mashine kuharibika. Na hii ni njia ambayo inatumika kuuza bidhaa kwa bei ambayo haina risiti za kodi. Na hii maeneo mengi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inafanyika kwa makusudi. Mimi nimekuta mfano ambao umehusisha familia yangu. Siku moja mwenzangu akaenda kununua bidhaa, akatoa 1,800,000. Wakati anadai risiti akaambiwa kwa wiki tatu sasa mashine haifanyi kazi. Akamwambia utanitumia pale itakapofanya kazi na jina la namba hii itakuja. Akataja na Mwigulu Nchemba. Akaambiwa subiri kwanza, Mwigulu Nchemba, subiri kwanza, ngoja wewe tujaribu, labda una bahati. Akarudi ndani akampatia risiti kwamba yeye ana bahati siku hiyo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwepo na malalamiko kuhusu ukadiriaji wa kodi pamoja na utaratibu usio rafiki wa kushughulikia migogoro ya kikodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili sasa limetatuliwa kwa kuwa TRA inakamilisha kujenga mfumo wa kodi ya forodha ambao utaunganisha mtiririko mzima wa bidhaa na hivyo kuleta ukadiriaji ambao uko rasmi. Lakini pia wanaendelea kujenga mfumo wa kodi za ndani ambao na wenyewe utapunguza matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa migogoro ya kikodi, tayari ofisi ya msuluhishi wa kodi imeshazinduliwa, yani Ombudsman, Tax Ombudsman Office, ambayo tayari imeanza kazi rasmi, na hii itapunguza matatizo yaliyokuwa yanajitokeza kwenye upande wa ukadiriaji, migogoro iliyokuwa inajitokeza ya kikodi. Mapungufu mengine ya kiutawala, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kuyafanyia kazi kadri tunavyopokea, ikiwemo kwenye jukwaa hili la leo pamoja na majukwaa mengine ambayo tumekuwa tukiyatumia. Kwa mfano, hatua za awali za maandalizi ya jukwaa la kodi na uwekezaji la mwaka huu zimefanyika makongamano ya kodi katika kanda kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 7 Disemba mwaka 2023, ambapo kanda ya kaskazini ilifanyikia Arusha, kanda ya ziwa ilifanyikia Mwanza na Shinyanga, kanda ya magharibi ilifanyikia Kigoma, kanda ya nyanda za juu kusini imefanyikia Mbeya, kanda ya kusini imefanyikia Mtwara, Na katika maeneo mengine tumeendelea kupata maoni kwa kadri ambavyo tunayapokea na tutayafanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kwa heshima na taadhima, kwa kuwa jukwaa hili leo ni la kwako, kuweza sasa kukukaribisha ili uweze kuongea na wadau hawa waliokusanyika katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kukukaribisha.
Naomba tuketi. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, waziri wa fedha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Mhandisi Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo, ukiwakilishwa na Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Pwani, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Natu Mwamba, lakini pia Waziri Mlipaji Mkuu wa Serikali, samahani, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Juma Akil, Mheshimiwa Daniel Sillo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Bajeti, na wenye viti wengine wote wa kamati za kudumu za Bunge za bajeti mliopo hapa, mkiambatana na wajumbe wa kamati na wabunge wengine. Natambua uwepo wa waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Bwana Emmanuel Tutuba, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia Bwana Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, viongozi wa sekta binafsi, TPSF, CTI na TCCIA, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, washiriki wote wa jukwaa la kodi na uwekezaji, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Kwanza naungana na walionitangulia kuzungumza Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kushiriki katika jukwaa la kodi na uwekezaji la mwaka huu wa 2024. Na kushukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kwa kumwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgeni rasmi katika jukwaa hili muhimu. Mheshimiwa Rais alidhamiria kushiriki nasi katika ukumbi huu, lakini kutokana na majukumu mengi aliyonayo amenipa heshima ya kumwakilisha, na mimi nafurahia sana kutumwa na hususan kumwakilisha katika eneo hili ambalo mimi ni mkereketwa kwa miaka mingi. Nawapongeza kwa dhati mawaziri wenye dhamana ya fedha na uwekezaji kutoka pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuratibu na kuandaa jukwaa hili kwa ushirikiano mzuri. Waheshimiwa viongozi na washiriki, hapa Tanzania kuna mtizamo uliojengeka kuwa mfumo wa kodi umekuwa ni kikwazo katika uwekezaji na ufanyaji biashara. Na hili linathibitishwa na kuwepo kwa malalamiko dhidi ya mfumo wa kodi kutoka kwa wafanya biashara na wawekezaji wa nje na wa ndani. Na kwa mujibu wa taarifa za Baraza la Taifa la Biashara TNBC, wafanyabiashara na wawekezaji wamekuwa wakilalamikia mambo kadhaa, yakiwemo utitiri wa kodi, tozo na ada, sera za kodi zisizotabirika, viwango vya juu vya kodi, lakini pia rushwa, makadirio ya kodi yasiyoakisi uhalisia, kutosomana kwa mifumo ya kielektroniki hasa katika taasisi za utoaji wa vibali, leseni na huduma nyingine, lakini pia uwepo wa sheria na kanuni zinazokinzana na kuwepo kwa mwingiliano wa majukumu ya kitaasisi. Lakini serikali kwa upande wake nayo imekuwa ikilalamikia kutozingatiwa kwa sheria na miongozo ya kodi na ukwepaji wa kodi unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji. Na msingi wake ni kuwa serikali yoyote inawajibika kulinda mipaka ya nchi, kuwahakikishia wananchi usalama wao na mali zao, pamoja na kujenga na kutunza miundombinu mbalimbali. Na kutokana na wajibu huo, serikali inatoza kodi na kutafuta mikopo na misaada kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa serikali na pia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sasa katika hali hiyo, wawekezaji na wafanyabiashara wasipolipa kodi ipasavyo, inadhoofisha uwezo wa serikali kutimiza wajibu wake kwa umma. Serikali pia inalo jukumu la kutunga sera nzuri na kuweka mazingira bora ambayo yatawezesha uwekezaji na ufanyaji biashara kushamiri na kuwawezesha walipa kodi kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Sasa ni vema kukumbuka kuwa kwa takriban muongo mmoja toka mwaka 2010-11 mpaka mwaka 2022-23 makusanyo yetu ya kodi yamekuwa chini ya asilimia 12 ya pato la taifa. Kiwango hicho ni chini ya wastani wa asilimia 15.6 kwa nchi za Afrika. Hivyo hatuna budi kuibua mikakati itakayotufikisha kwenye kiwango cha kodi cha angalau asilimia 15 au zaidi ya pato la taifa. Nchi nyingi ambazo tuko kwenye kundi moja la kipato cha kati cha chini Zenyewe ziko juu ya asilimia 13. Kwa mfano, nchi ya Senegal wao wana asilimia 18.7. Zambia wana asilimia 16.8. Ghana asilimia 14.1. Cote d'Ivoire asilimia 13.9. Cameroon asilimia 13.3. Sasa ni kwa muktadha huo, serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imeendelea kufanya maboresho ya sera, sheria na mifumo yetu ya usimamizi wa kodi ili kujibu malalamiko ya wawekezaji. Na tumemsikia hapa Profesa Mkumbo ametujuza kuwa katika kipindi kifupi cha utawala wa Mama Samia yamefanyika maboresho 460 ambayo ni takriban asilimia 80 ya maboresho ambayo yamefanyika katika kipindi cha muda mfupi. Sasa nami naomba niyaseme baadhi ya maboresho ambayo yamefanyika katika kipindi hiki. Moja ni kurekebisha sheria za kodi ili kutoa vivutio vya kodi kwa wawekezaji na wafanyabiashara wa kimkakati chini ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. La pili ni kuweka utulivu wa sera za kodi ambapo viwango vya ushuru wa bidhaa vinafanyiwa marekebisho kila baada ya miaka mitatu badala ya kila mwaka. Jambo la tatu ni kuendelea kujenga na kuimarisha vituo jumuishi vya huduma za uwekezaji na biashara, ikijumuisha ujenzi wa vituo 10 vya utoaji huduma kwa pamoja mipakani, yani one stop border post, ambapo vituo 6 vimekamilika na vinafanya kazi na vilivyobaki vinaendelea na ujenzi na uwekaji wa mifumo ya TEHAMA. Lakini nne ni kufanya mapitio na kuhuisha sera na sheria mbalimbali ili kuweka misingi mizuri na imara ya kusimamia mazingira bora ya kufanya biashara na uwekezaji. Lingine ni kuianisha majukumu ya kitaasisi ili kurahisisha utoaji wa huduma. Lakini vile vile kuendelea kufanya mashauriano baina ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Taifa la Biashara TNBC. Maboresho mengine imekuwa ni kutoa vivutio vya kikodi ikiwemo kutoa misamaha ya kodi na kwa kiwango cha asilimia 0 cha ushuru wa forodha kwa bidhaa za mtaji na malighafi, zana za kilimo, ufugaji na uvuvi, dawa za binadamu na mifugo na dawa nyingine, vifaa vinavyotumika kuunganisha mitambo ya magari na malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa za dawa. Lakini pia kupandisha viwango vya ushuru wa forodha kupitia Umoja wa Forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo hivi karibuni ilikubaliwa kiwango cha juu cha ushuru wa forodha kuwa asilimia 35 ili kuhakikisha sekta ya uzalishaji na wa kimkakati zenye kuongeza thamani katika malighafi na mazao ya ndani ya nchi yanalindwa kikamilifu dhidi ya ushindani usio wa haki. Lakini pia serikali imekamilisha mfumo wa dirisha moja la kutoa huduma kwa wawekezaji na wafanyabiashara kwa kuunganisha mifumo ya taasisi 7 ambazo ni NIDA, TRA, BRELA, TIC, Kazi, Uhamiaji na Ardhi. Na hatua hii itawezesha huduma za usajili na uwajibikaji kwenye taasisi za udhibiti na usimamizi kupatikana kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Na lingine ni kuanzisha ofisi ya msuluhishi wa malalamiko ya walipa kodi. Kama mlivyomsikia Waziri wa Fedha, Tax Ombudsman, ili kuhakikisha usuluhishi wa migogoro inayotokana na usimamizi wa sheria za kodi unafanyika kwa haraka na kwa haki. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa jukwaa hili, kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa kama nilivyozieleza hapo kwa kifupi, sasa tumeanza kuona matokeo mazuri na mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa Tanzania ambayo yameimarika na kuwa bora zaidi katika kipindi kifupi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuthibitisha hilo, Tanzania imeendelea kuwa kitovu cha uwekezaji na nchi yenye uchumi unaokua kwa kasi kusini mwa jangwa la Sahara, licha ya misukosuko ya uchumi na kijamii inayoendelea duniani kote. Katika mwaka 2023, ukuaji wa pato la taifa unakadiriwa kuwa asilimia 5.0 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022, na matarajio kwa mwaka 2024 ni ukuaji wa asilimia 5.5. Aidha, mfumuko wa bei umeendelea kudhibitiwa, ambapo katika kipindi cha Julai mpaka Disemba 2023 ulifikia wastani wa asilimia 3.2, kiwango ambacho kipo ndani ya lengo la kati ya asilimia 3 na asilimia 7 katika kipindi cha muda wa kati. Aidha, kwa mujibu wa takwimu za TIC, jumla ya miradi 526 yenye thamani ya dola za Marekani 5720.36 milioni iliandikishwa mwaka 2023 ikilinganishwa na miradi 256 yenye thamani za dola za Marekani 3749.32 milioni mwaka 2021. Na ukiangalia hizo takwimu za TIC, miradi hiyo ilikuwa kwenye sekta za uzalishaji, viwandani, yani manufacturing, ujenzi wa majengo ya biashara, usafirishaji na kilimo. Aidha, mikataba mikubwa iliyosainiwa katika kipindi hicho ni pamoja na ununuzi wa asilimia 20 nyingine au za nyongeza za hisa katika kitalu cha gesi cha Mnazi Bay chenye thamani ya dola za Marekani 23.6 milioni na mkataba wa ubia na kampuni ya Maurel and Prom, lakini pia mkataba wa makubaliano ya msingi baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya uchimbaji madini ya Peak Rare Earth Limited ya Australia, mkataba baina ya Tanzania na kampuni nne za madini ya Black Rock Mining Limited, Strandline Resources Limited na Nyanzaga, na mkataba baina ya serikali na kampuni ya DP World ya Dubai kwa ajili ya kuendesha shughuli kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 30. Si hivyo tu, taarifa za mashirika makubwa duniani yanayopima uwezo wa nchi kukopesheka, yani credit rating agencies, yameiweka Tanzania katika nafasi nzuri. Mathalan, taasisi ya Moody's Investor Service imeipa Tanzania alama ya B2, lakini pia positive outlook, wakati taasisi ya Fitch imeipa Tanzania alama ya B+ na stable outlook. Kwa upande wa makusanyo ya mapato ya serikali kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita yameongezeka kutoka asilimia 22.1 kutoka shilingi trilioni 17.6 2020-21 hadi shilingi trilioni 22.6 mwaka 2022-23. Na ongezeko hilo la ukusanyaji wa mapato limewezesha serikali kuendelea kuongeza bajeti kutoka shilingi trilioni 36 mwaka 2021/22 hadi trilioni 44.4 mwaka 2023/24. Sasa ongezeko hilo la bajeti limewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo imeanza majaribio jana pamoja na injini na mabehewa yake, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere umefikia asilimia 94.8 na naibu waziri mkuu tayari amewasha mtambo mmoja juzi. Mradi wa Kinyerezi 1 extension umekamilika kwa asilimia 100. Mradi wa kufua umeme wa maji Rusumo umekamilika kwa asilimia 99.7. Lakini pia huduma ya kupeleka umeme kwenye vijiji, umeme umepelekwa kwenye vijiji 10,987 kati ya vijiji 12,318 vya Tanzania bara, ambayo ni sawa na asilimia 89.19. Aidha, pamekuwepo ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara na madaraja ambao unaendelea, ambapo jumla ya miradi 23 ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, ikiwa ni pamoja na daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 80, kuimarisha viwanja vya ndege na ununuzi wa ndege mpya 5 na kufanya shirika la ndege kuwa na jumla ya ndege 14. Aidha, tunatarajia hivi karibuni kupokea ndege nyingine mbili mpya, Boeing 737-9 Max na Boeing 787-8 Dreamliner. Waheshimiwa viongozi na washiriki, kwa upande wa usafirishaji kwa njia ya maji, ukarabati wa meli ya MV Umoja umekamilika. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 93. Ukarabati wa meli ya MV Sangara unaendelea, umefikia asilimia 92. Lakini pia kusainiwa kwa mikataba ya ujenzi na ukarabati wa meli 6 zitakazojengwa katika maziwa makuu, ikiwemo mkataba wa ujenzi wa karakana ya kujenga meli shipyard katika ziwa Tanganyika na mkataba wa ukarabati wa meli ya MV Liemba. Serikali pia imeendelea kuimarisha miundombinu ya bandari ya Dar es Salaam na Tanga na kuendelea na uimarishaji wa miundombinu katika bandari za maziwa makuu. Lakini pia ujenzi wa bandari kavu ya Kwala kule Ruvu mkoa wa Pwani ambayo imefikia asilimia 96, ambayo inatarajiwa kuongeza ufanisi kuhudumia masoko ya nchi jirani ambazo zinategemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa upande wa sekta ya kilimo, serikali imeendelea na ujenzi wa skimu za umwagiliaji katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu. Imeanzisha mashamba makubwa yatakayokuwa kitovu cha teknolojia bora kwa wakulima kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, lakini pia kutoa ruzuku ya mbolea na viuatilifu, kudhibiti sumukuvu. Tumejenga maghala 14 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 21,500 za nafaka katika mikoa 10 ili kuboresha usalama wa chakula nchini. Kwa upande wa sekta ya afya, kwa kifupi, serikali imewekeza katika vifaa tiba, dawa na rasilimali watu katika ngazi mbalimbali. Uwekezaji mkubwa umefanyika katika eneo la miundombinu kupitia ujenzi na uboreshaji wa vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia na hospitali ya taifa, hospitali maalum, hospitali za kanda, zile za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati katika mikoa yote nchini. Na kwa upande wa elimu, serikali imewekeza Imeendelea na mpango wa kutoa elimu bila malipo, na katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais ameongeza wigo wa elimu bila malipo mpaka sekondari. Serikali imeendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, imeboresha miundombinu ya kusomea, imepunguza tatizo la upungufu wa walimu, imejenga vyuo vya ufundi katika mikoa yote ya Tanzania bara na katika wilaya 120 kati ya wilaya 184. Kwa upande wa maji, vijiji 9675 kati ya vijiji 12,319 vimeunganishwa na huduma ya maji safi na salama ambayo ni 79%. Serikali inaendelea kutekeleza miradi mingine katika sekta nyingine za uzalishaji na za kijamii kama vile uvuvi, madini, maliasili na utalii. Ndugu washiriki, ninayaeleza yote haya kwa sababu uwekezaji huu mkubwa ambao umefanywa na serikali ni mtaji mkubwa kwa wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa jukwaa hili, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kusisitiza mambo yafuatayo. Jukwaa hili la kodi na uwekezaji ni fursa inayowakutanisha wadau kutoka taasisi za umma na sekta binafsi ili kutoa maoni yanayolenga kuboresha sera za kodi na uwekezaji nchini. Utaratibu huu ni mzuri kwani unaimarisha ushiriki wa wadau katika kuboresha sera za kodi na uwekezaji, ikiwa ni maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka ujao wa fedha 2024/25. Sasa ninachotarajia ni kwamba maoni yatakayotolewa kwenye jukwaa kama ilivyokuwa kwenye jukwaa iliyopita yatatumika katika mchakato wa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo, nawaomba washiriki wote kutoa maoni na mapendekezo kwa uhuru ili tuweze kuboresha zaidi sera zetu za kodi na uwekezaji nchini. Ukweli ni kwamba bila uwekezaji endelevu hakuna kodi. Narudia tena, bila uwekezaji ambao ni endelevu hakuna kodi. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pia mawaziri wa fedha mlioko hapa, nanyi nawasihi sana mzingatie ushauri wa sekta binafsi na walipa kodi wote, ili wadau waliopo hapa na wanaofuatilia tukio hili wasione ushiriki wao katika jukwaa hili kuwa ni bure. Na ninawaomba sana viongozi wa serikali tuwe wanyenyekevu, tuwasikilize walipa kodi wetu, tuwasikilize wawekezaji, tusikilize na mapendekezo yao na tuyazingatie. Napenda pia kuwashawishi kwamba michango yenu ijielekeze katika kuibua njia ambazo ni bunifu zitakazosaidia kuongeza mapato ya serikali zote mbili, SMT na SMZ, lakini bila kuumiza wafanya biashara na wawekezaji. Jadilianeni kwa kina kuhusu namna ya kutumia zaidi ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, mathalan kupitia hati fungani zinazoweza kutolewa na taasisi na mashirika ya umma ili kugharamia miradi ya maendeleo. Itafaa pia mjadala wenu ujielekeze katika kubaini na kudhibiti vihatarishi vya matumizi ya tehama katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, ikiwemo wizi wa kimtandao na utoroshaji wa mitaji, capital flight.
Ninaamini pia kuwa jukwaa hili litaibua mbinu za kuvutia uwekezaji zaidi nchini, ikiwemo nafasi ya kuingia mikataba ya kuepuka utozaji wa kodi mara mbili, avoidance of double taxation agreements. Lakini pia namna ya kuhuisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji na nishati ya uhakika na endelevu, lakini pia upatikanaji wa takwimu sahihi ambazo zinatakiwa na wawekezaji na mamlaka za kodi upande mwingine. Ni vema pia endapo jukwaa hili litapata nafasi ya kujadili kuhusu uwezeshaji na vivutio kwa wawekezaji wa ndani bila kuathiri ubora wa bidhaa na ushindani. Na napenda hapa nirudie wito wangu kwa mawaziri wa fedha, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kuhusu haja ya kuasili upya na tena kwa kina mfumo wa kodi ili uakisi mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika mfumo wa uchumi wa Tanzania tangu miaka ya 1990. Nimewasikia hapa wajasiriamali wadogo wanapiga makofi lilipotoka pendekezo kwamba waandaliwe sera yao. Haya yote hayakuwepo. Kwa hiyo uko umuhimu bado wa kuasili upya mfumo wetu wa kodi uendane na mabadiliko makubwa katika mfumo wa uchumi ambayo yamefanyika. Mwisho, ningependa kuliachia jukwaa hili pia changamoto ya kubainisha jinsi ambavyo falsafa ya Mheshimiwa Rais ya R4, yaani Reform, Rebuilding, Resilience na Reconciliation, inavyoweza kutumika kuakisi mfumo wa kodi na mazingira ya uwekezaji nchini, ya kuvutia wawekezaji waliopo lakini pia wawekezaji wapya, ili tuweze kufikia ndoto yetu ya kuwa nchi ya kipato cha kati cha juu au zaidi itakapofika mwaka 2050. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa jukwaa hili, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda sasa kutamka kuwa jukwaa la kodi na uwekezaji kwa ajili ya maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024/25 yamezinduliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana kwa uzinduzi wa jukwaa letu la kodi na uwekezaji. Asante sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba utuzindulie, utufanyie ishara ya uzinduzi, na kwa sababu ya logistics hapo nisingependa kuwajaza sana watu wengi, na naona Mheshimiwa Dr. Mwigulu ameshajiongeza. Mungu akubariki sana kwa hilo. Na Mheshimiwa Dr. Profesa Kitila Mkumbo, ningeomba pia usogee ili tuweze, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi pia Zanzibar kuweka uwakilishi wa Zanzibar. Naam. Kwa sasa kitakachofanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi atabonyeza kitufe kile, na naomba atakapobonyeza tafadhali tupige makofi ya shangwe na nderemo, na makofi itasaidia zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana. Makofi tafadhali ya nguvu, wakina mama vigeregere vitasaidia. Yes. Uzinduzi wa jukwaa la kodi na uwekezaji mwaka 2024 umekwisha kuzinduliwa rasmi.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.